Ujuzi muhimu kwa wataalamu wa masoko. Unajua watu wa marketing wanatakiwa kuwa na vitu fulani vya msingi sana ambavyo vinaweza vikawasaidia kufanya kazi yao vizuri katika maeneo ambayo wanakuwa wanazunguka kutafuta wateja. Na moja ya vitu, miongoni mwa vitu hivi ni kama hivi vifuatavyo. Jambo la kwanza ni ufahamu wa bidhaa, product knowledge. Unapokwenda kumuuzia mtu kitu alafu we mwenyewe haufahamu kile unachokiuza, inaweza kukugafirisha na ukajikuta unashindwa kudeliver kwa ambavyo ulikuwa umekusudia. Kwa hivyo ni vizuri sana kile ambacho unakiuza wewe kama mtu wa masoko ukifahamu kwa undani namna kinavyofanya kazi, changamoto zake, kimetengenezwa wapi, ili unapokutana na maswali ya mteja, maana mteja anapokuuliza anakuuliza akiwa anaamini wewe unafahamu kila kitu. Kwa hivyo angalau ujue ABC za kile kitu, itakusaidia sana unapokwenda kufanya sales kuweza kupata wateja na kupunguza usumbufu kutokana na maswali ya wateja. Lakini jambo la pili ni uwezo wa kusikiliza. This is a soft skill, ni ujuzi laini. Wateja wengi wanapenda mtu ambaye anawasikiliza. Mteja anapokuwa anazungumza, anatoa maelezo yake juu ya vitu vingi sana. Wakati fulani anakuja kwenye eneo lako la biashara, unakutana naye barabarani, hakifahamu kitu ambacho anakihitaji exactly, lakini kulingana na maelezo ambayo anajaribu kukueleza wewe, inatakiwa ujenge picha ya kitu ambacho anakizungumzia, kwamba oh, unazungumzia kitu fulani, unazungumzia product fulani. Kwa hivyo uwe na uwezo wa kusikiliza na kuelewa kutoka katika maelezo yake. Mtu hapendi kuzungumza kitu alafu baada ya muda unamwambia tena, hivi ulikuwa unasema nini? Ulikuwa unasema nini? Hapana, inamghafirisha na anaona ni kama hauko makini. Kwa hivyo kama unafanya mambo mengine, kuna jambo ulikuwa unaendelea nalo, umepata mteja, msikilize, jipe muda wa kumsikiliza ili upate kufahamu kile anachokihitaji, na unapoanza kuja kujibu, basi unajibu kitu ambacho ndicho hitaji lake. Kitu kingine ni problem solving. Mtu anakuja kwako, mtu wa masoko ana changamoto na bidhaa ambayo amenunua kwako. Ni kweli wewe sio mtu wa system, ni kweli wewe sio mjuzi, sio engineer, lakini angalau uonyeshe unafahamu hilo tatizo linaweza likawa solved wapi. Ukampatia majibu ya kumridhisha kwamba bwana, ni kweli mimi ni mtu wa marketing, lakini tuna kitengo chetu cha watu fulani wanaweza kukusaidia. Lakini usiwe mtu wa kwamba mtu akija tu unaonekana wewe, hii sijui, hii kwa kitengo changu, hapana. Uwe na majibu fulani ambayo hata kama wewe sio final katika eneo hilo, lakini unamuelekeza katika njia ambayo anakwenda na anatoka akiwa comfortable kwamba amehudumiwa na mtu ambaye ni professional. Kwa hivyo ni vizuri sana uweze kuwa na uelewa huo unapokuwa unakutana na wateja. Eneo lingine ambalo la msingi sana ni kuwa na lugha ya ushawishi, persuasive language. Ni vizuri sana unapozungumza na mtu, mwisho wa siku uwe na maneno fulani ambayo yanamvutia kulingana na kile ambacho unakiuza. Yaani usio unauza kitu alafu ndani ya maneno ambayo unayazungumza wewe mwenyewe unaonyesha kuwa na wasiwasi, unaonyesha kuwa na mashaka na kile ambacho unakitoa. Hapana, unamtia mteja mashaka. Uwe na lugha fulani ambayo ni ya ushawishi kwa kile ambacho unakiuza. Itakusaidia kuuza bidhaa au huduma ambayo unaitoa kwa urahisi zaidi. Kwa hivyo usitie mashaka juu ya mambo ambayo unayazungumza, na kama unadhani una mashaka na hicho kitu ni bora usikizungumzie. Lakini ikiwa ni kitu genuine na unaona uko comfortable, tafadhali sana zingatia kutoa lugha ambayo ni ya ushawishi kwa huyo mtu. Kama kuna changamoto nyingine utaishughulikia baadaye, lakini kwa mteja usionyeshe kama kuna mashaka juu ya huduma ambayo unaitoa. Na jambo la mwisho ambalo naweza nikakupatia kwa leo ni negotiation skills. Uwe na uwezo wa close deal, wa kufanya majadiliano. Tunasema you do not get what you want, but you get what you negotiate. Unapata kile ambacho umejadiliana na mtu, sio unachokitaka. Unaweza ukaenda kwa mtu umekubaliana hii nguo ni shilingi 200,000 let's say, lakini mwisho wa siku ukakuta umeuza kwa shilingi 120,000. Kwa sababu gani? Majadiliano, uwezo wa kushawishi, uwezo wa kupimana kwa mawazo na kuvutana, mwisho wa siku mkafika mara fulani. Kwa hivyo wewe kama mtu wa masoko unatakiwa uwe na vitu vya namna hii. Anapokuja mteja, umeseti price yako mahala fulani, uwe na uwezo wa kuitetea hiyo price. Mteja atakuja na comparison kutoka maeneo mengine, kutoka kwenye brands zingine, atakuja na malalamiko ya maisha na vitu vya namna hiyo kwamba bei zimekuwa kubwa, fedha hamna. Sasa inatakiwa uwe na uwezo wa kumshawishi, uwe na negotiation skills za kuweza kumshawishi ili mwisho wa siku aone bei unayompatia ni sahihi. Vinginevyo unaweza kuwa kila siku unakwenda sokoni unapeleka bidhaa nzuri, lakini kwa sababu hauna uwezo huo wa kufanya negotiation utakuta unauza kwa hasara ama unashindwa kuuza kabisa kwa sababu Unashindwa kuwa na lugha ambayo inaweza ikamshawishi mteja na akanunua kutoka kwako. Hizo ni baadhi ya soft skills muhimu sana kwa mtu yeyote wa masoko ambaye anahitaji kufanya vizuri katika eneo lake. Endelea kunifuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube. TheWorldIsOpenLookClosely.